Karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Wapiganaji wa Kipalestina wa Hamas wamekubali rasimu ya makubaliano ya kusitisha vita huko katika ukanda wa Gaza. Kundi la Hamas limekubali rasimu ya makubaliano ya kusitisha vita katika ukanda wa Gaza na kuachia huru mateka. Hayo yameelezwa na maafisa wawili wanaohusika katika mazungumzo hayo yanayofanyika mjini Doha huko Qatar. Wapatanishi wa Marekani na mataifa ya Kiarabu wamesema Israel na kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas wako katika kufikia makubaliano, hatua ambayo itaashiria kuvimaliza vita vilivyodumu zaidi ya miezi 15. Shirika la habari la Associated Press limesema limepata nakala ya makubaliano yaliyopendekezwa ya kusitisha mapigano, huku maafisa wa Misri na Hamas wakithibitisha uhalali wa nakala hiyo. Afisa wa Israel amefahamisha kuwa maendeleo makubwa ya kuelekea kufikia makubaliano hayo yamepatikana, japo maelezo ya mwisho bado yanafanyiwa kazi. Maafisa hao watatu wa Misri, Hamas na Israel wamezungumza kwa sharti la kutotajwa majina yao. Kwa mujibu wa shirika la habari la DW, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anaamini kuwa wanakaribia kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na kuongeza kwamba uamuzi huo uko mikononi mwa Hamas. Amesema, tuko karibu sana, karibu zaidi kuliko wakati wowote ule. Taarifa rasmi inaweza kutolewa aidha ndani ya saa chache au siku chache zijazo, anasema Bwana Blinken. Marekani, Misri, Qatar zimekuwa katika mstari wa mbele kuongoza juhudi za kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachiliwa kwa mateka. Inaripotiwa kwamba takribani watu 100 bado wanashikiliwa mateka ndani ya Gaza, huku jeshi la Israel likiamini kuwa watu karibia 33 huenda wamefariki. Makubaliano yoyote yatakayofikiwa yanatarajiwa kusitisha mapigano na kufungua fursa ya matumaini ya kupunguza vita vikali vya uharibifu ambavyo Israel na Hamas wamewahi kupigana. Mzozo ambao umevuruga eneo zima la Mashariki ya Kati na kusababisha maandamano katika sehemu mbalimbali duniani. Makubaliano pia yataleta afueni ndani ya ukanda wa Gaza ulioharibiwa vibaya kufuatia operesheni ya kijeshi ya Israel. Kando na uharibifu, takribani asilimia 90 ya wakazi wa Gaza wapatao milioni 2.3 wamepoteza makazi yao, huku wengi wakikabiliwa na baa la njaa. Hata hivyo, iwapo makubaliano hayo yatafikiwa, hayatatekelezwa mara moja. Mpango huo unahitaji idhini kutoka kwa baraza maalum la usalama la Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu na kisha baadaye baraza lake zima la mawaziri. Mabaraza yote hayo yanatawaliwa na washirika wa Netanyahu na kwa kiasi kikubwa yanatarajiwa kuungwa mkono mapendekezo yoyote yatakayowasilishwa kwao. Hapo awali maafisa walionyesha matumaini pia ya kufikiwa makubaliano, japo baadaye mazungumzo hayo yakaingia doa, huku kila upande ukitupiana lawama. Lakini tofauti na hali iliyokuwa huko nyuma, kila dalili wakati huu zinaashiria kufikiwa kwa makubaliano hayo baada ya kuapishwa kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump mnamo Januari 20, ambaye mjumbe wake wa Mashariki ya Kati pia amejiunga katika mazungumzo hayo. Hamas imeeleza katika taarifa yake kwamba mazungumzo yamefikia hatua ya mwisho. Wakati hayo yanaripotiwa, maelfu ya watu wamekusanyika mjini Tel Aviv kuunga mkono makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo yamekuwa yakihimiza kwa muda mrefu. Mateka mmoja aliyeachiliwa kutoka Gaza, Moran Stella Yanai, amesema hili sio suala la kisiasa au mikakati, ni kuhusu utu na imani ya pamoja kwamba hakuna mtu yeyote anayepaswa kuachwa gizani. Hata hivyo, mjini Yerusalem, mamia ya watu wenye misimamo mikali waliandamana kupinga makubaliano hayo, baadhi wakiimba nyimbo na kueleza upinzani wao kwamba Israel haipaswi kuingia katika makubaliano na mashetani, wakimaanisha kundi la wapiganaji la Hamas. Endelea kutufuatilia kupitia The World News. Naitwa Adamu Hussein.